Hiyo ni pesa yako ulidondosha kule dukani. Mimi nimeokota na kutafuta na kukimbilia kila wakati na kuita nikupe lako, unajidai ona za kunichamba. Na sio kila unayemwona anayekunywa pombe ukajua basi labda ile ana tabia za kuiba. Hapana, mnakosea sana walimwengu. Muda mwingine pombe huelimisha na huleta faida katika jamii. Hii pombe wanaosema pombe mbaya, oh kinywa, ni akili za mtu tu. Haya, leo hii ulinidharau meno na micha pombe, hela yako hiyo au sio hela yako hiyo? Siku nyingine tumia hekima na busara, tafuta kinachotafutika, usitafute kisichotafutika. Asante. Walevi siku zote hatudharauliki, na kila mlevi anayekunywa usijue basi anakunywa ile kupenda. Ongea sisi tunakunywa tuna mawazo. Sasa asante dadangu, naondoka.
Bibi, hauna kazi ya kufanya?
Nimemaliza kazi.
Nyenyuka hapo kaletee maji ya kunywa.
Haya.
Hautaki kuonekana katika hii nyumba. Niongee mara ngapi ili uweze kunielewa? Nitumie lugha gani ili uweze kunielewa wewe?
Dora, mbona unaingilia mambo yasiyokuhusu? Nilomfuata hapa ni mtu mmoja tu na sio wewe.
Nilichokwambia, mimi ndo mama mwenye nyumba. Kwa hiyo fanya upesi uondoke. Sitaki kukuona hapa.
Haunitishi kwa lolote. Namsubiri niliyomfuata. Naomba uniache.
Oh, una kiburi eh? Yaani nakwambia ufanye haraka uondoke, unazidi kukaa hapo. Haunijui. Sasa endelea kukaa hapo hapo. Melina, sitaki ugomvi na wewe. Naomba unyenyuke uondoke.
Naondoka, ila nitarudi kwa niaba yako. Mpenzi, vipi? Mbona unakimbia kimbia? Shida nini?
Vipi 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 nini? Yaani mi roho yangu yani ya kufananishwa na wewe hapo. Kwa weupe gani huo yani? Wewe si unafuga majini si nini? Wewe mimi sitaki kuweka roho yangu si fananisha Merina na nini na moyo wangu a a. Wewe mimi sikutaki.
Jamani baby, mbona sikuelewi? Kwani unaongelea kuhusu nini? Kwani kuna kitu ambacho mimi nimekukosea? Mbona unanifokea kiasi hiko?
Hilo jina la baby tena ukome. Sitaki kusikia baby baby, nani mtoto hapo? Unajua kilichonitokea ni nini?
Mimi hata sikuelewi vitu unavyoongea. Na ndio maana nikakuuliza shida nini?
Wewe mimi mtu mzima afu na majukumu, nitakuja nikutwishe kitofa hapa cha kichwa.
Ndio maana nilikuwa sitaki kujenga mahusiano na wewe. Cheki sasa, hata wiki hajapita ushaanza kuniletea sijui wachawi, si majini. We ni aje? Kwani wewe unataka nini kwanza yani? Ndio ulichokuwa unataka wewe, unanitumia watu wako au? Oya sasa sikia. Mi namba tena moja kama moja. Sawa, haigawanyiki. Mazoea sitaki. Sijui unanielewa vizuri hapo?
Chuga mpenzi wangu, usiongee maneno kama hayo. Mimi sijatuma jini lolote. Mbona sikuelewi kitu unachozungumza?
Nife kwa sababu ya mwanamke, si ndio hivyo? Ah, mi siwezi kufa yani kwa sababu ya hiyo cover yako. Hiyo ni cover tu. Siwezi nikachanganyikiwa hivyo nikafa. Kwa cover, kwa weupe. Oya we. Yaani hiyo hapo tunanunua dukani wapi Dubai huko. Kwa hiyo mi huwezi kunichanganya. Kwanza mi sifagilio hiyo kitu. Oya, kuanzia leo ndo mwisho yani. Sije nikakutolea namba zangu afu wewe mi chafu tatu.
Chuga mpenzi, sasa mbona unaondoka jamani? Si njoo tuongee.
Eh? Hivi kweli jamani watu wekundu mimi nakutana nao? Hivi ya kweli haya? Oya, acha dharau, oya. We mdada, acha dharau Merina. Mimi sio kukutana, yani kukutanishwa na wanawake wekundu si majini yako. Oya.
Hivi huyu jini mimi nimemkosea nini? Kwa nini ameniharibia mapenzi yangu mimi na Chuga? Yaani mapenzi hata wiki tu hayajafika, tayari ameshavunjika. Sasa mimi nimemkosea kitu gani? Na nishamwambia kukaa bila mpenzi mimi siwezi. Sasa kwa nini ameniharibia mapenzi yangu? Yaani mapenzi yangu yameharibika kisa tu kazi yake. Ameniuzi sana. Nikikutana naye tutagombana kwa kweli. Haiwezekani mtu nilompenda tumependana alafu anakuja ananiharibia tu kirahisi rahisi anavyojua yeye. Mi pia natamani kuitwa mama. Sasa kwa nini kaniharibia mapenzi yangu wakati hajafika mbali? Na tulikuwa tayari tuna nia ya kuoana. Mi hata simuelewi nia yake ni nini.
Melina, nasikia unanihitaji.
Na bora hata umekuja. Ndio nilikuwa nakusimanga hapa. Hivi wewe unataka mimi nife bila kuzaa? Kwa nini umeniharibia mapenzi yangu mimi na Chuga? Kazi ulionipa umenipa mimi, umempa Chuga. Kwa nini uniharibie mapenzi yangu? Sina kuuliza wewe.
Nilikwambia katika kazi yangu sihitaji mahusiano.
Hauhitaji mahusiano sawa, ila mimi nilikubalianaje mimi na wewe? Nilikwambia siwezi kukaa bila mpenzi. Kwa nini hutaki kunielewa? Hivyo ukoje? Mbona una roho mbaya kiasi hiko? Yaani natamani nikutoe hata madude yako hayo. Nikuone sura yako ilivyokuwa baya kama roho yako. Yaani hata wiki haijapita ushaniambia mapenzi yangu mimi na Chuga. Unategemea nini? Unajua nini maana ya mahusiano wewe? Unaijua raha yake? Aya, mimi nikikwambia sasa hivi nipe alichokuwa ananipa mpenzi wangu Chuga, unanipa? Sikiliza nikwambie, Chuga ninampenda. Umeniharibia mapenzi yangu, naomba kanirekebishie mapenzi yangu na Chuga arudi kwangu. Kanifuata kanikasirikia kwa sababu yako wewe. Ananiambia mimi na wewe tumeshirikiana. Naomba usikilize, sikujui unijui. Umenipa kazi yako, mapenzi yangu achana nayo. Kazi yako nilikwambia nitaifanya. Sisi tumeelewana. Mpenzi wangu mimi nampenda sana na ninajua ni umuhimu gani kwake na umuhimu gani kwangu mimi. Kwa hiyo naomba umfuate wewe uliomfuata, ulioniharibia mapenzi yangu. Umfuate na umwambie kwamba arudiane na mimi. Sio, umenielewa? Jambo ulilomwambia mpenzi wangu achague kati ya moja, kumuua yeye au kuendelea na mahusiano na mimi. Naomba kabadilishe kauli yako. Anza kuniua mimi kisha umfuate yeye. Si umenielewa? Hivyo unajua utamu unaonipa mimi? Mimi mpaka ninakugombeza wewe. Nadhani umeelewa.
Nisikilize Melina, mwenyewe najua mapenzi. Kilichosababisha mi niwe hivi ni mapenzi. Melina, kumfuata mpenzi wako sio kwamba na nia mbaya na wewe, ila nahitaji ufanye kazi yangu. Familia ya Kapipi ipo katika matatizo, naomba uisaidie familia ya Kapipi. Ile ni familia yangu na Konki ni mwanangu, Kapipi ni mme wangu na Bichifu ni mama yangu. Kiufupi Melina, Kuna siri iliyojificha kati ya mimi na Kapipi. Mimi na Kapipi tumeoana tukiwa ndugu, tumezaliwa baba mmoja mama mmoja. Na hivi unavyoniona kujifunika uso ni laana ya mama.
Kwa hiyo unataka uniambie wewe ndo Husna?
Hapana, mimi ni Shifa.
Kwa hiyo ndo mamake na Gift?
Hapana, mimi ni mama yake na Konki. Naomba unisaidie Melina. Mapenzi weka pembeni, na ukishamaliza kazi yangu nitakutafutia mpenzi anayekustahili wewe, sio Chuga.
Kwa hiyo unataka uniambie Chuga hana mapenzi na mimi?
Ndiyo, Chuga hana nia nzuri na wewe, anataka tu kukuchezea, akuharibie maisha yako kisha akukimbie.
Basi sawa, mimi nitakusaidia, lakini kwa nini hukuniambia toka mwanzo? Kwa nini ulikuwa unanificha?
Kila kitu kina muda na wakati wake.
Basi sawa, mimi nitakusaidia hiyo kazi yako, ila nitakapoimaliza naomba uniahidi kwamba utanitafutia mume bora katika maisha yangu, na pia uniache niwe huru, kwa maana naona unanibanabana sana.
Usijali Melina, ukishamaliza kazi yangu tu nitakutafutia mwanaume.
Haya, kumbe hufai kushika.
Sogea hapo niangalie na mimi. Shamba. Tulia.
Umeona nini?
Sasa umefaidika nini kuchungulia mule kuona wenzako akiwa anafanya starehe zao? Ha?
Na wewe ulikuwa unafanya kitu gani pale?
Mimi nilikuwa naangalia unachokiangalia wewe humu ni nini ambacho labda kigeni na wewe. Sasa unajua siku zote mtu mzima asemwi, ila mtu mzima nakusema. Ndo nyinyi mnakuta watu walevi wanaanza kusema oh, yule mlevi ana tabia mbaya. Kumbe tabia mbaya mnazo nyinyi watu wenye akili zenu. Siku zote unaambiwa usichungulie kisichochungulika mama. Haya, unachungulia, wamekuona, ukatobolewa na bisibisi tubu. Una hasara kwa nani? Utasema umeonewa? Jiheshimu wewe mtu mzima. Shamba nini? Na mpenzi wangu pombe Simoni tafulani, namuita pombe aonekani. Pombe! Tulia hivyo hivyo pumbavu zako. Huyo alotengeneza pombe aende peponi moja kwa moja.
Master, mimi nilikuwa sichunguli kuangalia starehe zao. Mimi nilikuwa naangalia vyakula kwenye poti, labda kipolo kimebakia ili mradi nikapate kustilika. Mara ghafla umetokea wewe nawe naye kichefuchefu.
Muone kwanza. Wenzako wanaolewa na kana wanaume zao, wewe kazi yako kupiga chabo tu, kuchungulia mtu mzima eh. Kupiga chabo tu, kuolewa umekaa tu. Tata.
Hebu ishu za wenzio tu.
Kwenda.
Wewe ni walibiza kwako.
Wewe. Wewe. Nakwambiaje mwaka huu wasipo kutoboa macho basi ujue utapata laana ya macho. Wenzako wameolewa wanakula starehe zao, watu umu tu umu tu, awe kazi yako shamba. Na mpenzi wangu pombe Simoni tafulani, namuita pombe aonekani. Pombe siko mbali, Nikoko hapa. Tonyo hujapiga mswaki tokea asubuhi, usitie gudu pombe yangu. Kiasi niache. Oh, unakaa chunguli chunguli.
Yaani watu wengine nuksi jamani. Kashanilibia mbingu zangu jamani. Ah. Yaani huyu ningekuwa na banzi ningembangua. Ashukuru Mungu banzi liko mbali. Si niangalie tena, si ndo mwenyewe kashashtuka. Ah. Lakini jamani twende mbele na kurudi nyuma. Huyu baba hata huruma hana. Ah, jamani, mambo yenyewe ndo kama hivi, afu ndo kuolewa kama hivi. Aka, bora nikae bachela mwenzangu, bora master hivyo kuja kunitoa. Wallahi jamani, hii hatari jamani. Baba, shikamoo humo ndani ama kweli wewe baba jamani. Ona mtu. Huyu master jamani, eti ajua, unachungulia nini mwenyewe kaenda mule mule. Mwisho wa siku namuona mpenzi jini, pombe. Kumbe mnafiki mtupu yeye mwenyewe yeye amemshinda. Kia huko da.
Naamini kwa sasa Bichifu ashakuwa wangu, ila upo mtihani mkubwa. Ila upo mtihani mkubwa. Nitampataje Kapipi? Tageti yangu ni kuweza kumpata Kapipi. Nitafanyaje ili aweze kunisikiliza kama mama yake anavyonisikiliza? Nitumie njia gani ili niweze kumpata Kapipi? Je, nimwambie kama nampenda? Lakini mbona bibi kachelewesha majibu? Alimwambia au hakumwambia? Kama kafikisha ujumbe, kwa hiyo Kapipi anajua kama mimi nampenda. Kwani mimi nina kasoro gani? Kwa nini Kapipi hanipendi? Nifanyeje? Kama wanawake wake wote wawili hawapo hapa. Je, niendelee kusubiria majibu ya bibi au nitafute njia nyingine mbadala? Ila hapana, kwa vile mimi nipo peke yangu humu ndani, naamini nitafanikiwa kuwa mke wa Kapipi. Nisije nikamwagiza nyoka wangu akamgonga akawa mzigo kwangu. Je, nyoka wangu nimpe sumu gani ili asimzuru Kapipi? Sitaki awe mzukule, nataka anipende.
Anza tena, toa sauti.
Sitaki awe zezeta, nataka anipende. Sitaki awe mzukule, nataka anipende. Sumu ya upendo inahitajika. Au nimbebee ujauzito? Nitaupataje ingalikuwa yeye ni adui yangu? Hapana, hapana, sumu ya upendo inahitajika.
Inabidi anzia.
Inabidi nijisogeze kwake ili niwe na mazoea na yeye, kisha nimbebee ujauzito.
Naamini nikimbebea ujauzito nitakuwa mke